Mkoa wa Dar es Salaam tunafahamu ni mkoa wa kibiashara, sio makao makuu tena ya nchi. Asilimia kubwa ya mapato ambayo yanasaidia kuendesha serikali yetu yanatoka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na serikali yetu ya John Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya tano, imejibainisha, imejipambanua kwa dhamira yake ya kuendesha shughuli zake kwa kujitegemea na kutatua kero za wananchi ambao ndio waajiri wa sisi tulio madarakani. Sisi ni watumishi wa wananchi. Na katika mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tunajiainisha, tunajipambanua na utendaji katika mkoa wetu, utendaji wa matokeo. Hatuhitaji kupiga kelele. Wananchi hawali kelele. Wananchi wanataka ufumbuzi wa changamoto ambazo zinafanya nini? Zinawakabili. Sisi ni hapa kazi tu. Kama Dar es Salaam ni mkoa wa kibiashara, lazima tuweke mazingira bora ya watu kufanya biashara, lazima tuweke mazingira bora ya biashara za watu kukua, lazima tuweke mazingira bora yatakaovutia uwekezaji zaidi katika mkoa wetu. Mtu yoyote aliye katika utendaji wa serikali lazima ajiulize, ninafanya nini kuhakikisha tunaboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji katika mkoa wetu? Mahusiano yetu na wafanyabiashara yako namna gani? Tunapoenda kudai, je, tunawafahamu wafanyabiashara? Tunafahamu changamoto zetu? Sisi tuna facilitate au tunakuwa kikwazo kwa wawekezaji na wafanyabiashara kufanya biashara katika mkoa wetu? Kwa sababu lazima serikali ipate mapato. Mwaka jana, mwaka wa fedha ulioisha 2019/20, mkoa wetu tuliweza kukusanya bilioni 169.5. Tumevuka lengo kwa asilimia 103. Mimi naamini pamoja na kuvuka lengo bado tunaweza kukusanya mapato zaidi ya haya tunayokusanya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.